Yes, Konde Komi number one. Bila shaka hujawahi kumwona hata kwa sura. Bosi wa karibia unachokula, huwezi muona kwa TV hata kwa dharura, ingawa yeye ndo mwenye kingamzi. Hana time na mitandao, yani kuuza sura, yupo bize na mafao, pesa mlungula, angetaka kupita nao basi wote angeshakula, na hana muda huo wa makuzi. Maskini anawapa mitaji wagawane na watu wazima. Huwezi muona kwenye picha na wajane au mayatima. Hawezi kujisifia nyumba wala magari, lenji na bima. Riziki anagawa Muumba, Jalali kikubwa uzima. Sura yake kwako lazima itakuwa ngeni, huenda ushapishana naye kwenye foleni, maana sio mtu wa kupop mashampeni, yeye sio limbukeni. Mfano wa mtu mwenye pesa, o pesa, o we mtazame Bakhresa. Mfano wa mtu mwenye pesa, o pesa, we mtazame Bakhresa. I wanna smoke some weed. Bakhresa hajawahi kugombea cheo au kujisifu na maendeleo. Hawezi kushika pesa akazigawa. Hivi shasikia Bakhresa na chawa, akina tajiri Mo Kipenzi, Chua na Simba. Tunaona Insta cheza na kuimba. Garibu bosi wa Yanga na GSM, yeye ana utaratibu wa kwenda kwa Mkapa kucheki game. Sio kwamba ila huwezi kumwona Bakhresa akajisifu na pesa na majigambo rumbesa. Mtanzania pekee aliye juu ya Bakhresa ni Rais wa Jamhuri, maana yeye ni taasisi and gas what mama yuko pisi, na ukimwona ametoka akiongea ni kwa ajili yetu sisi. Wakati unajigamba wa Mbezi Beach, Bakhresa na mashamba huko Kijichi, hebu acha ushamba, pesa ijifichi. Etaga too much money, I'm so rich. Mfano wa mtu mwenye pesa au pesa, we mtazame Bakhresa. Mfano wa mtu mwenye pesa au pesa, we mtazame Bakhresa. Ya bana, hizo ni mistari ambazo zinapatikana katika mega hit ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abduka all the way from Mtwara, Tanzania. Wengine wakipenda kumuita Jeshi Tembo na majina mengi kibao, wengine wanapenda kumuita Teacher pia. Hizo ni baadhi ya lyrics ambazo zinapatikana katika nyimbo yake ambayo inafahamika kama Bakhresa. Na kikubwa, in case you don't know, ngoma ya Bakhresa imekaa namba 4 trending kwa trending top for music hapa nchini Tanzania. Watazamaji zaidi ya 1,600,000 wameweza kuitazama huku ikiwa imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 19,000 zimeweza kuidondokea ngoma hii, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.12, lakini zaidi ya comments 6,200 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii kupitia katika ukurasa kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi this time around ameweza kuthibitisha kwamba mapema leo anaelekea Chato. Na kikubwa ni kwamba Chato anaenda kwenye shughuli ya kuweza kumkumbuka Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye kumbukizi ya kumaliza mwaka mmoja. Na siku ya jana aliweza kufanya birthday party ambayo alifanyia maeneo ya Konde Village. As you know kwamba Harmonize alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1994. Kwa hiyo alishindwa kufanya birthday party yake siku ya tarehe 15, lakini ameiadhimisha siku ya jana, siku ya tarehe 17, ambapo watu wengi waliweza kupop up mashampeni na mastaa wengi kibao ambao nawajua wanafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania waliweza kuhudhuria party hiyo ambayo ilifanyika maeneo ya Konde Village. Na Harmonize baada ya kumaliza saa 10 ameweza kuelekea kule Chato kwa ajili ya kumbukizi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki siku ya tarehe 17 March 2021 na mpaka siku ya jana alikuwa amemaliza mwaka mmoja, lakini kumbukizi inafanyika siku ya leo kule Chato ikiongozwa na rais kipenzi cha watu wengi na si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa issue hiyo ambayo inaenda kuhappen kule Chato.
Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaali, namzungumzia CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Kama tunavyofahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz pia ambaye pia ni mshindani wake kimuziki, this time around anaye EP yake ambayo inazidi kufanya poa this time around ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Anazungumzia EP ambayo inafahamika kama 4 kwa maana ya First of All. Ni moja kati ya EP ambayo imekuwa na mapokezi makubwa pia. Sasa ifike wakati wa Tanzania tuweze kushirikiana na kuweza kwenda kustream kwenye digital platform tofauti tofauti EP ya msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tukiachana na ule team, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz aka Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Simba na majina mengine kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania wanaonekana sana kuweza kuikubali ngoma ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo nimekuambia inaitwa BAKHRESA. Kwa mfano huyu mmoja akasema, "This guy knows how to sing, his melodies are unique and rare. I need him to perform in my next birthday if God wishes. USA." Anakuambia huyu jamaa anajua kuimba na melody zake ni za hali ya juu, kwa hiyo anamuomba ikiwezekana aje kwenye birthday yake kufanya performance huko USA. Mwingine akasema, "Harmonize the only artist who incorporates reality in his song. This one is particular will be a long term hit." Akwambia Harmonize ni msanii pekee ambaye anaimba vitu vya msingi na vitu ambavyo ni vya ukweli ndani ya nyimbo zake. Anakuambia hizi nyimbo zitaishi muda mrefu. Mwingine anasema, "Bakhresa greatest man, inspired a lot of entrepreneurs, he deserves this appreciation. Shout out to genius Harmonize." Anakuambia Bakhresa ni mtu mkubwa, lakini pia ameweza kuwa inspire watu wengi na anakuambia kwamba anastahili hichi kitu na pongezi nyingi kwenda kwa Harmonize. Mwingine akasema, "Bro, hii nyimbo 50% tu creativity na 50% kwa producer. Producer kama alitengeneza beat kwa kutarget ni Harmonize atapita basi anakupatia sana. Make more with him." Mwingine kasema, "Never disappoints, always on top. Whatever Harmonize touches turns to gold. Whatever he sings turns inspiration. I'm always proud of this guy, honest and focused. I'm happy to have lived in this." Sasa nakuambia kwamba Harmonize hajawahi kumwangusha. Kila chochote anachokigusa kinakuwa ni hatari, kila chochote anachokiimba kinakuwa ni kama ushawishi kwa watu wengine. Mwingine kasema Harmonize ni msanii pekee mwenye anaimba content nyingi tofauti tofauti kwenye nyimbo zake kuliko wasanii wote wakubwa, yaani ana maudhui mengi tofauti tofauti, pia ni msanii mwenye uwezo. Mwingine kasema, "Wow, thank you Konde Boy Jeshi, this is the good music." Ameweka emoji za muziki. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zilibahatika kudropishwa kupitia kwenye wimbo wa mtu mzima Jeshi ambao watu wengi wameonekana kuelewa. You get to know I gotta know more but I can say I do say thank you. Ni kama mimi na sign out. Boom shakalaka.